Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
He says he likes it when I stay. He says he don't want me to go. He says you never give. Should have known when you was trouble.
Once again mtu mzima mwenye Middle Simba nimerudi onea. Mimi ni kama upepo wa kisulisuli, ukienda huku nipo, huku nipo pia. Ukitaja majina ya wasanii watano wa kike kutoka hapa East Africa ambao wanafanya vizuri kwa muda huu, alafu usitaje jina la Nandy, basi utakuwa mchawi. Usipokuwa mchawi utakuwa mwanga. Huwezi kuacha kulitaja jina la Nandy kwenye wasanii watano wa kike ambao wanafanya vizuri kutoka hapa East Africa. Usipotaja jina la Nandy unaweza ukataja hata The African Princess. Usipotaja The African Princess utataja Faustina Charles Mfinanga. Usipotaja yoyote kwenye wasanii watano ambao wanafanya vizuri kutoka hapa East Africa, usipotaja jina mojawapo hapo, wewe utakuwa mchawi. Kama sio mchawi basi mwanga. Usipokuwa mwanga utakuwa na roho mbaya. So Nandy pia ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka hapa East Africa wa kike ambao wanafanya vizuri na kutuwakilisha vizuri kimataifa, sisi kama wana East Africa. Sasa Nandy amefanya kitu kimoja kikubwa na kizito sana. Amemsapoti, mimi nawaishuhudia hii kwa mara ya kwanza, amemsapoti msanii kutoka WCB Wasafi. Huwa sio mtu wa mambo hayo kwa sababu yeye ni msanii kama wa Clouds hivi, watu wameshamtemu hivyo kwamba ni msanii wa Clouds, cause Clouds ndio wamehusika kumtoa. Sidhani hilo kama lina ubishi. Ni kweli kabisa CMG ndio wamehusika kumtoa Nandy baada ya kushinda au kuwa mshindi wa pili kwenye shindano la Techno on the Stage, ilikuwa mwaka 2015. CMG wakamsimamia vizuri kabisa na mpaka leo hii tuna Nandy ambaye anaitikisa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hilo. Najua watu wengi hawaifahamu siri, kama ulikuwa ufahamu naomba uichukue hii. Nandy pamoja na Zuchu ambaye ni msanii mpya kutoka Usafini walishawahi kuchuana vilivyo kwenye shindano la Techno on the Stage lililofanyika mwaka 2015.
Ask 'cause what you don't understand is I catch your grenade. I do anything for you. Hey. He says he likes it when I stay. Seems like he wants to take it slow. Do anything to make.
So hawajajuana leo. Zuchu hakufanya vizuri sana lakini alifika stage nzuri, sio stage mbaya kihivyo. Nadhani audition ya hapa Tanzania alivuka na alifanikiwa bila shaka kwenda kule nchini Nigeria, lakini Nandy alifika mpaka nafasi ya pili. Mshindi wa kwanza alikuwa ni yule mdada Nigeria, alikuwa anaimba kweli kweli, na umri wake kidogo ulikuwa unaonekana kama mkubwa hivi, lakini Nandy alipambana na akashika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu akishika yule mwamba. Kwa wale watu ambao au wahenga wenzangu ambao walifuatilia mashindano hayo mwaka 2015 nadhani watakuwa wanalifahamu hilo. So Nandy na Zuchu hawajafahamiana leo, tangu mwaka 2015, na huenda miaka mingine hiyo ambayo sisi tulikuwa tufahamu walikuwa wanajuana tayari, walipambana, lakini Zuchu ametoka mwaka huu 2020, Nandy alitangulia kidogo kutoka. Mwenyezi Mungu anampa kila mtu kwa wakati wake, usilazimishe wakati ambao mwenzako amepata basi na wewe upate. Subiria nafasi yako, subiria wakati wako sahihi ambao Mwenyezi Mungu anaona kabisa huu ni wakati wako, atakupa kile ambacho unakitaka au kile ambacho unastahili ukipata, sio unachokitaka. Maana Mungu hatoi kile kitu ambacho unakitaka, anakupa kitu ambacho unastahili. Kwa mara ya kwanza kabisa Nandy ameshow love kwa Zuchu, ni baada ya kuposti cover ya ngoma yake mpya ya Wana inayopatikana Boomplay na digital platform nyingine zote duniani, kisha kuandika ujumbe ufuatao: hongera sana, akamtag official Zuchu, I'm proud of you, akasema another queen in Tanzania, tusogeze Bongo Flava mbali zaidi, akasema na kuamini. Wow, what's a wonderful. Nimeipenda sana hii. Ni mara chache kuona wanawake wakisapotiana namna hii. Kama ulikuwa ufahamu, Nandy amesapotiwa na Vanessa Mdee. Kipindi hicho nakumbuka Vanessa Mdee anaenda kuperform kwenye shindano la Techno on the Stage. Nandy alikiri kabisa kwamba alishauriwa vitu vingi sana na Vanessa Mdee Vimani. Cause Vimani kipindi hicho alikuwa msanii mkubwa, alikuwa amefanya ngoma nyingi tu ambazo ni hits, ngoma kama No Bad But Me na ngoma nyingine kadha wa kadha. So alikuwa ni msanii mkubwa na Nandy alikuwa hajafahamika, ndo kwanza alikuwa anachuana na wenzake kwenye hilo shindano la Techno on the Stage, lakini Vanessa Mdee akamtia moyo, akampa baadhi ya madini na Nandy amefika mpaka hapa alipo. Lakini siku hizi naona kama bifu linaanza kuwepo hivi kati ya Nandy na Vanessa Mdee Vimani. I don't know what the reason behind, lakini huenda ni sababu tu za kibiashara. So nimependa kuona Nandy amefanya kitu kama hiki cha kumsapoti mtoto mdogo huyu Zuchu, sio mtoto mdogo huyu naye, na hisi umri pia Utakuwa umeenda. Just assume mwaka 2015 wengine nadhani tulikuwa mashuleni, lakini yeye alikuwa sijui ameshamaliza shule, sijui alikuwa bado anasoma ndo akaenda kuimba huko, sijui ni ajini gani. So huenda naye ni sura tu na umbo ndo la kitoto, lakini umri huenda pia naye umesogea isivyokuwa kawaida. Zuchu una miaka mingapi? Au ukute una miaka 30, ila ukimuona hivi anaonekana kama mtoto mwenye miaka 18 hivi, 17, 19, 20, lakini huenda umri pia umesogea. Mwaka 2015 wengine mlikuwa bado watoto wadogo, lakini yeye anaenda kushiriki mashindano makubwa ya Techno on the Stage. Ebane, so Zuchu na Nandy kama ulikuwa ufahamu, nimekupa historia yao fupi kidogo. Ujue hawajaanza kujuana leo, wamejuana tangu enzi hizo, japo Nandy enzi hizo design fulani kama alimkalisha hivi, kozi alifika mbali zaidi na Zuchu hakufika sehemu ambayo Nandy alifika. So kwa kipindi kile kiwango cha Zuchu au kipaji cha Zuchu kilikuwa kitoshi kushindana na Nandy. Nandy alikuwa wa moto, nakumbuka wote walikuwa bado hawajatoka mwaka 2015, ni kitambo kidogo. Nimependa kuona Nandy ameweka silaha pembeni, maana baada ya Zuchu kutangazwa kila mtu alikuwa anamwattack Nandy. Oh, sasa uqueen wako umeisha, new queen wa muziki wa Bongo Flava tayari ameshaletwa. So Nandy ameona hii sio vita, muziki sio vita. Ameona msapoti ni mwanamuziki mwenzake wa kike kutoka hapa hapa nchini Tanzania, kutoka hapa hapa East Africa. Ameona msapoti mdogo wake, ameona msapoti mwanamke mwenzake, na hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Na nimeona comments za watu wengine wastaarabu hapa wamempongeza sana Nandy kwa kitendo ambacho amekifanya. Mfano huyu anaitwa Be One The Best anasema that's what we call love. Wanawake wakipeana support hivi natia moyo sana, cause wanawake hawapendani jamani. Naona hapa comments nyingi sana. Boomplay waliweka emoji za moto, Simba Morogoro akaweka emoji za moto. Anajiita nani huyu? Abu Super Junior akasema jiandae wadada kuachia, jiandae dada kuachia uqueen, hakuna namna kama nakuona jamani, sio vita, nani ameshow love tu. Sasa nashangaa Abu Super Junior anakuja kuleta vita hapo jamani. Haya ndo mapenzi ambayo sisi tulikuwa tunayazungumzia, wanawake au wasanii wapeane support kama hivi, inapendeza kwa kweli, sio vita all the time, no. Mama yake, nimependa ujumbe ambao aliuandika siku ya jana baada ya mtoto wake kutangazwa. Kama ulikuwa ufahamu, Zuchu ni mtoto wa Malkia Khadija Kopa, so kipaji kimetoka ndani ya kipaji. Familia yako ikiwa wacheza mpira, basi tegemea na wewe pia kucheza mpira. Kama familia yako watu wengi ni walimu, basi tegemea pia na wewe kuwa mwalimu. Kipaji huwa kinazunguka, ila sio lazima eti uwe mwalimu kwa sababu babako au mamako ni walimu, no. Mamake Zuchu ni mwanamuziki, tunao ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, mwanamuziki wa taarab. Pia Zuchu amefuata kipaji cha mamake na pia anaimba muziki. Mamake baada ya siku ya jana kutangazwa akasema kwamba yani sijalala kwa amani kwa furaha, maana kama siamini jamani, tumemfuta sana machozi mpaka leo kafikia hapa. Basi ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Wapenzi, tumpokee binti yetu, tumshike mkono, akawe chachu ya kuamsha hisia za mabinti wenzake waliokata tamaa. Sasa twende kwenye bio yangu hapo tukasubscribe ili tuwe wa kwanza kuona kazi zake. Akamtag pale official Zuchu. Nimependa sana ujumbe wa mama yake, na siku ya jana akaandika ujumbe mwingine baada ya mtoto wake kutambulishwa, akasema kwamba kila hatua dua, ala kuongoze mwanangu, imekuwa ndoto zako kwa miaka mingi sana, na leo umetimiza nusu ya ndoto hizo. Kilichobaki ni dua na sala nyingi ili Allah azidi kusimamia. Nimefurahi sana sana, Allah wasimamie nyote, wewe na mabosi zako na wenzio wote unaofanya nao kazi, mzidi kuendelea kufanya mazuri na makubwa. Tulia, upo sehemu salama mama, na kupenda sana mwanangu. Akamtag official Zuchu. Hayo ni mapenzi ya mama kwa mtoto. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukujuza ni kitendo ambacho Nandy amekionyesha kwa msanii mwenzake wa kike ambaye amesainiwa chini ya uongozi wa WCB Wasafi, record label ya Diamond Platnumz. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba.
Sauti yako ataichukua Kim ataipeleka duniani.
Na ni mashamsham Shamira kamkabili kimwana kamkam 12 alfajiri, akashambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kamjaza kamchuta, kamshika babaya, mnatahadharishwa simu za usiku punguza, mtahadharisha penzi lao mwatapunguza, amegusa akumbuki hata lako jina.
Tunauza sauti tu.
Unifanye usikale, I wanna be so. Na unifanye usikale,
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.